Ebana, kitu cha msingi ni kwamba kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho unakiona chini ya video hii hapo, utakuwa umetisha kinoma noma, kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, na pia kunifollow mimi hapa katika social networks zote, namaanisha Instagram, Snapchat, Twitter na Facebook. Natumia jina moja tu, yani slimvevo_. Utakuwa umetisha kinoma noma kugonga ile button ya follow. Ebana, kitu cha msingi zaidi na zaidi ni kutupisha comment yako chini ya video hii hapa na kutoa maoni yako kuhusiana na mchongo huu hapa unaochukuliaje. Na hii ni mara baada ya bidada Zuchu kufananishwa na bidada Anjela, lakini ni nani ambaye ameweza kumfananisha ama kuwafananisha wawili hawa hapa? Ni moja kati ya shabiki ambaye alikuwa anataka kufahamu ni nani mzuri kati ya bidada Zuchu na Anjela, na issue hii hapa mpaka ikanifanya mimi nikusogezeni kwamba imeenda viral sana. Na hii ni mara baada ya bosi wake Anjela, namaanisha Harmonize ama bosi wa Konde Gang, Harmonize aliweza kuingilia issue hii hapa katikati. Before hatujafika hapo, tumpongeze kwamba na kumpa credit bidada Zuchu kwa kuwa mentioned katika gazeti ama magazine ambayo inafanya vizuri ya Top Chat Magazine Africa, kuwa mentioned katika kati ya wadada ambao wanafanya vizuri sana katika game la Bongo Flava, na maanisha kitanzania Tanzania na hata pia Kiafrika, na ameonekana pia kupeleka mziki wa Tanzania to the next level. Lakini speaking of Zuchu, pia tumeweza kuona ametoa ama kushirikishwa na ngoma ama na bidada ambaye anafahamika kwa jina la Spice Diana, ngoma inafahamika kwa jina la Upendo. Wakati huo huo Zuchu ana ngoma yake anafanya vizuri ya Yala Yala ama hit ambayo inafanya vizuri. Sasa unajua kitu gani ambacho kimeweza kujiri? Sasa huko katika mtandao wa Instagram anasemaga mjini, tumeweza kuona katika posti ambayo aliweza kuiposti shabiki wa muziki wa Bongo Flava, anamaanisha shabiki wa Zuchu ambaye pia anamkubali Anjela, lakini kitu ambacho aliweza kutaka kukikika sawa katika hisia zake ni mara baada ya kuposti posti ambayo imeweka wawili hawa hapa, na akaweza kuuliza kwamba nani mrembo zaidi kati ya Zuchu na Anjela. Lakini kitu ambacho kimeweza kushtua watu wengi ni comment ambayo ameweza kuidropisha mtu mzima Harmonize. Tunafahamu Harmonize wako nje, yeye pamoja pia na Diamond, kila mtu katika tour yake katika kufikisha mziki wake kule ambapo anaona inatakikana kufika. Sasa comment ya msanii Harmonize iliweza kuzua gumzo fulani hivi ama sintofahamu, na watu wakasema kabisa msanii Harmonize ameweza kuitukana wazi wazi lebo iliyomlea kwa kuwaita wahuni. Hii ni kati ya comment ambayo Harmonize aliweza kuidropisha. Harmonize aliweza comment na kusema kwamba acha kufananisha warembo na wahuni, warembo wote ni mashabiki zake Anjela. Sasa comment hii hapa ya Harmonize imeweza kuibua sintofahamu mara baada ya watu wengi kusema kwamba Harmonize ameweza kuitukana lebo yake ya zamani, wakati akiandika komenti katika ukurasa wa shabiki ambaye alitaka kujua Zuchu na Anjela ni nani mzuri. Harmonize ameweza kumwagia sifa Anjela kama ulivyoweza kusikia katika komenti yake, lakini pia kumuita Zuchu ama kuita Zuchu upande ule kule Wasafi kwamba ni wahuni. Je, ni kweli upande wa Wasafi ni wahuni? Na kwa nini Harmonize ameweza kuwaita Wasafi wahuni ama kumuita Zuchu ama kujibu katika komenti hiyo hapo, acha kufananisha warembo na wahuni. Wewe kwa upande wako hii imekaje? Bana, usite kutupisha komenti yako chini ya video hii hapa na kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali. Bila shaka kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe ambacho unakiona chini ya video hii hapa. Kunifollow mimi hapa katika ukurasa wa Instagram, Snapchat, Twitter na Facebook. Natumia jina moja tu, yani slimvevo_. Utakuwa umetisha kinoma noma. Bana, pia tumeweza kumuona msanii kutoka lebo hii ni additional tu ya Konde Music, Chidi, ambaye ameweza kutupisha kibao chake cha Final, lakini pia ameweza kutupisha katika comment section kwamba Final Monday Oktoba 18. Sasa hatujajua kuna kitu gani ambacho kitaweza kutokea. Bana, stay tuned, don't go nowhere. Slimvevo is a place to be. Me I'm out. Hadi wakati mwingine tena, ciao.